Mwili wa mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Bernard Richard Kisauti, ambaye kifo chake kimetokea kwa utata, umefikishwa nyumbani kwake kwa ajili ya kuagwa. Mwenyekiti wa Mara Group Elijah Ambonya akizungumza Oktoba 12 nyumbani kwa marehemu huyo mtaa wa Songambele mji mdogo wa Mirerani, amesema mazishi ya mwili wa marehemu Kisauti yanatarajiwa kufanyika kijiji cha Buganjo wilayani Rorya.
Upo kama ambavyo tumeleta mwili, utaratibu uko hivi. Kesho kuanzia saa 12 tutaanza kwa kufuata ratiba. Kuna ratiba tumepanga kwa kushirikiana na kanisa, lakini pia na familia. Kwa hiyo kesho asubuhi ile ratiba itafuatwa jinsi ambavyo itaelekeza.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Nafasi itapatikana kwa kanisa kwa ajili ya ibada, lakini baadaye serikali watapata nafasi kwa ajili ya kusema, lakini pia viongozi wa Mara pamoja na muungano wanaosimamia shughuli zote hizi na wao watapata nafasi kwa ajili ya kusema na wananchi.
Sasa ndugu waombolezaji, tunahitaji utulivu, japo tatizo ni kubwa, lakini tumweke Mungu mbele. Usipomweka Mungu mbele, mambo hayaendi.
Lakini baadaye, baada ya taratibu hizo zote kuisha, nafikiri kwenye mida ya saa 4 sasa tutaanza safari kwa ajili ya kusafirisha mwili kwa ajili ya kwenda kustiriwa nyumbani Rorya.
Sasa kwa sababu ni maombolezo mazito, niombe kwaya Songa Mbele kama wako wasogee hapa, watupe wimbo mmoja wa faraja.
Ndugu wa marehemu huyo Thomas Yohana amesema serikali imeshiriki kikamilifu kwenye msiba huo.
Kwa awamu ya kwanza wameshiriki kusafirisha mwili, kulipia gharama ya mochwari na gharama nyinginezo kwa ajili ya maziko. Kwa hiyo ushiriki wao ni kwa ajili ya matumizi hayo niliyoyataja. Kuanzia
Kulikuwa kuna ule mpango wa kusema kwamba kifuta machozi pamoja labda na kusomesha watoto, hicho kipo vipi?
hilo hatujaanza kulizungumzia bado, tuna muda mkubwa wa kuweza kuzungumza hayo, lakini kufuta machozi na nini na nini haya hatujafikia bado.
Hakimu mstaafu John Sonoko amesema endapo mfanyabiashara akikamatwa na madini afikishwe kituo cha polisi na sio kupewa adhabu au kuteswa.
Tunajua kwamba sehemu ile ni kwa ajili hiyo, mtu akikamatwa na mawe apelekwe kituo cha polisi badala ya kufanyiwa mambo ya mateso. Ndio wanaoshughulika na wahalifu. Kwa hiyo akishashikwa mtu apelekwe polisi, polisi atamfikisha mahakamani.
Mwenyekiti wa madalali wa madini ya Tanzanite mkoani Manyara, Ernest Wasonga, amesema kifo hicho cha kikatili cha Kisauti kimewasikitisha mno madalali wa eneo hilo.
Sauti tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu aliyekuwa akiendelea na majukumu yake kama kawaida na alikuwa akiendelea kulisha familia yake. Mimi kama mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Manyara, hili jambo limetusikitisha sana sisi kama mabroka. Ni kweli mtu alikuwa anaweza akawa amekamatwa na madini kama walivyokuwa wakidai, lakini hakuna njia yoyote ambayo hawa ndugu zetu ambao ni walinzi kumchukua mtu na kumtesa na kukatisha uhai wake. Sisi tunatoa rai kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano na wakazi wote wa Mirerani na mkoa wa Manyara kwa ujumla, pindi mtu anapoweza kupatikana na makosa afikishwe kwenye vyombo vya sheria. Tunalaani sana, kama unavyoona watu wana masikitiko makubwa sana. Tunalaani hichi kitendo, hatukipendi.